Sijawahi kuona mwanamke mwenye roho mbaya kama wewe. Nimekufanya kitu gani wewe dada? Kwa nini kila kitu unapenda tu kukiparamia? Unafurahia mimi kufungiwa nje? Unafikiri ndio utakuwa mwisho wa maisha yangu? Naweza kuwa sina mahali popote pa kwenda, lakini haimaanishi kwamba ndio mwisho wa maisha yangu.
Hebu kwenda bwana, mwana kokwere kabisa wewe. Unakaa hapa unafanya nini? Hela yenyewe hauna. Una kazi ya kuja kukaa hapa kuwadangia waume zetu. Nani anaweza kukaa na wewe hapa? Unaonekana kabisa umekaa kidangaji. Siwezi kukubali kabisa kuendelea wewe kukaa hapa. Ah, usije ukafanya watoto wangu wakaja kaishi maisha magumu bure. Mimi sipendi wasichana ambao hawafanyi kazi, wanakaa tu wamenyosha mikono. Tafadhali nenda bwana, huna pesa yoyote.
Unamlinda mwanaume ambaye anaweza kufanya maamuzi yake na kuamua kilichokuwa sahihi katika maisha yake? Unafikiri kwamba huyo mwanaume wako unayemfungia huko ndani, unayedhani kwamba ni wakwako peke yako, anaweza kuwa wakwako peke yako? Unaweza kujidanganya hivyo, lakini nikwambie kabisa, huyo mwanaume siku atakapokugeuka, siku atakapokutoa huko nje, hautoamini katika maisha yako. Utakuja kuyakumbuka maneno yangu. Nateseka sasa hivi, lakini kuna siku nitakuwa sehemu nzuri.
Hivi wewe unaongea vitu gani ukoto ukoto? Unajua uchungu wa mume wewe? Utaujuaje? Unajua nauliza maswali mengine mwenyewe hata sijui utaujuaje wakati hujawahi kuwa naye? Nina watoto mimi na macho yako juu juu. Unataka ukaanza kunipeperushia njiwa wangu, alafu watoto utalea na nini? Sikiliza nikwambie bidada, naenda kajitafute sehemu nyingine. Hapa umeshindwa. Hivi unawezaje kuja kupanga nyumba huna hata senti 5 katika mfuko wako? Unategemea nini wewe?
Anti, tafadhali usinifuatilie kabisa katika maisha yangu. Sijawahi kuja kwako kuomba chumvi, sijawahi kukuomba sehemu ya kulala. Nalipaje kodi yangu hiyo sio juu yako? Hata kama ni wanaume wananilipia, wewe inakuhusu nini? Mume wako hana pesa ya kunilipia kodi bwana. Umesikia? Najua una wasiwasi na huyo mbu unayeishi naye. Yule ni kama mbu tu, anasubiri aweze kunyonya damu kwa binadamu wengine ili aweze kupata uhai. Kabisa, usinisumbue.
Yaani unavyoongea wewe anti, kama una mbele wala nyuma. Kumbe una popote panapoonekana jamani. Wewe nenda bwana, ushafungiwa mlango. Sasa unasubiri nini hapo? Kanyaga uondoke. Daktari, nimekuja kumwona mama lakini sijamuona kabisa. Nimeambiwa yuko chumba mautiuti. Daktari, hivi unavyoona mamangu atapona kweli? Mimi niko na mamangu tu peke yake, na ni mtu ambaye nampenda, nimekuwa naye katika maisha yangu yote. Nini kimempata daktari? Mbona hata kama ni magonjwa huwaga ya muumagi kiasi hichi mpaka akaja akalazwa? Daktari, niambie ukweli, usinifiche. Mimi mwanaume.
Kijana, nilichoweza kukuambia ni kwamba ukatafute watu ambao watakupatia pesa, pesa ya kutosha. Nilishakupa ile bili nzima ya hospitali ili uweze ukaenda kuonyesha ndugu zako waweze kujichanga na tuweze kumfanyia huyu mama yako operation. La sivyo unaweza ukapoteza maisha ya mama yako, na nadhani hicho sicho kitu unachokitaka. Wewe ni mtoto wa kiume, kulia hapa haitosaidia kitu chochote. Unatakiwa ufunge mkanda, alafu tujue namna gani ya kumsaidia mama.
Hakuna mtu anataka kumsaidia mama yangu daktari. Kila mtu anajiweka mbalimbali, wanaogopa. Unajua mama amekuwa akiwagombeza miaka yote ambayo tulikuwa tunaishi. Wengine amekuwa akiwatusi kwa sababu hakuwahi kupata shida ya kwenda kuwalilia. Kila ninapokwenda wananiona kama kivutio cha kuchekesha. Daktari, tafadhali naomba umsaidie mama yangu. Mimi nitakuja kuwa mkubwa, nitaajiriwa na kuweza kupata kazi.
Ishia hapo hapo kijana, utakuwa mkubwa mara ngapi? Wewe ni mtu mzima sasa, unaweza kujieleza na unaelewa kila kitu. Sasa unataka uwe mkubwa gani? Sikiliza nikwambie kijana, mimi sijui uko katika familia yako kuna vitu gani, lakini ukichukulia mzaa hili swala linaweza kuwaletea shida. Jitahidi kabisa kuweza kufanya kile kinachotakiwa, tafadhali sana na kuomba. Yaani wewe ni kukaa na kuota moto tu, unakaa na kuota moto. Wenzako wanawake wenzako wanahangaika huko na majembe, masururu, mapanga, wewe umekaa unaota moto, alafu unategemea hapo mimi nianze kutafuta chakula wakati wewe mwenyewe ndio uliojileta katika nyumba yako, eh?
Njaa kidogo tu unaanza kusema ni nataka kukuua na njaa, nataka kukuleta sijui sehemu gani ambapo hakuliki, eh? Wakati huna kazi yoyote ambayo unayoifanya. Mimi nimeshachoka kukulisha.
Nakwambia hujachoka. He, unachoka kumlisha Kashata? Yaani utamu niliokuwa nao wakati unanyunyiza nyunyiza viutamu, huoni kwamba Kashata hana msaada wowote? Lakini sasa hivi ndo unaweza kuona kwamba Kashata anakula tu bure, si ndio? Nenda katafute pesa wewe, kibao kata. We ndo mwanaume, ndo baba wa familia. Kashata, kazi yangu ni kupendeza, ni kuvaa vizuri. Ulizoea kunichezea. Ulitaka niende familia ya nani wakati wewe ndo ulizoea kunichezea?
Wewe kichwa chako ni kizuri kweli, eh? Aliyekuja nyumbani kwa mwenzake ni nani? Eti nilizoea kuchezea. Kwani nilikuwa nacheza mwenyewe au tulikuwa tunacheza sote? Sikiliza nikwambie Kashata, maisha unavyoyaona ni magumu. Sina shamba la kulima mimi, lakini kuna vibarua kwa watu huko. Iwapo ukitoka huku ndani na kuanza kujidai wewe sijui ni utamu, sijui kashata, sijui kitu gani, kashata imepasuka, na kama kashata imeshaoza.
Kashata imepasuka wapi? Nawezaje kupasuka? Naweza nikawa ni shangazi, lakini bado sijapasuka. Bado mimi niko vizuri, na ndio maana hata usiku urafiki unakuwa karibu. Kibao kata, wacha kunifanyia huo mchezo. Hakuna mahali naenda. Mimi sio msichana wa sururu na jembe. Mimi nataka kulishwa na mwanaume wangu. Mama, mbona unakaa kwa unyonge namna hiyo mama yangu? Nini changamoto? Sema kama una shida yoyote niweze kukusaidia. Na kama mama unafikiri kwamba mimi nilikufukuza pale ofisini, hapana, ile ni ofisi yako. Iwapo unarejea pale, unaweza ukaniambia mimi muda na wakati wote niweze kurejea katika ofisi yangu ili niweze kukuachia ofisi yako. Huna haja ya kukaa huku nyumbani na mawazo mengi. Kila wakati nikija nakuta kwenye hiko kikona kwenye kiti ukiwa na mawazo.
Sio kawaida mwanangu, kama nilivyokuwa nadhani. Sio kazi rahisi. Unajua, nimetoka huko nje nikawa nasema ngoja basi hata nipigwe na upepo kidogo, lakini nilivyofika huko watu walivyokuwa wananitizama vibaya, Megan, nimepoteza nguvu. Ile confidence ambayo nilikuwa nayo zamani, mwanangu, imetoweka. Nimeingiwa ubaridi, nikiangalia namna ambavyo wananigeukia na kuanza kusemezana, najua kabisa nimekuwa kiburudisho cha watu cha kusema.
Lakini mama, hatuwezi kukaa chini na kuanza kuwasikiliza hao. Watazungumza tu, hata ufanyeje. Mama, mimi naamini wewe ni zaidi ya simba. Unajiamini na hakuna mtu yoyote ambaye anayekusumbua akili. Usiwajali watu. Binadamu kazi yake ni kuongea na baadaye kusahau na kuendelea na maisha yao. Mama, simama katika kile ambacho unachokiamini. Usiache mtu akakukalisha hapo chini na kukufanya ukajisikia mnyonge. Mamangu, wewe sio mnyonge.
Nashukuru mwanangu kwa hicho ambacho unachokizungumza. Nashukuru kwa kuniambia maneno hayo ya kunitia nguvu. Lakini mama, unafikiri ni rahisi? Ni kweli mimi nilikuwa ni simba zaidi ya simba. Nilijiona hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunisumbua akili, lakini sasa hivi jinsi ambavyo nahitaji amani ya akili yangu, amani ya moyo wangu, sihitaji kabisa kelele na mtu. Nahitaji nikae sehemu ambayo nahitaji utulivu wa nafsi.
Basi mama yangu, mimi naomba nikutoe out, ama basi nikupeleke vacation. Uende vacation, ukirudi uje uendelee na kazi. Angalau akili yako itaweza kukaa sawa, angalau utaweza tena kurejesha nguvu zako kama Megan. Mama, sipendezi kabisa unavyokaa hivi.
Mwanamke mzima badala uamke umpikie bwanako chai, uweze kumwambia bwanako sasa unaenda kazini mume wangu, eh? Umpe na pole. Mwanamke mzima umelala, alafu sasa hivi unaamka na mawigi yako unajifurusha furusha na sura yako ulivyoiminyaminya, utasema umelamba ndimu. Unakuja eti kama mfalme wa majeshi. Wewe nani aliyekufunza wewe? Nani ambaye aliyekufunza wewe? Ulienda kweli jando na unyago, alafu ukawa unafanya vitu vya namna hiyo. We mama, usipoongea nahisi mdomo wako unakuwasha.
Maisha ninayoishi na mume wangu wewe yanakuhusu nini? Una mume wewe? Umewahi kuwa na mume? Mbona alikukimbia kama ulikuwa unamfanyia yote hayo? Sikiliza nikwambie, wewe kuwa mama mkwe haijalishi kwamba eti unakuja hapa uje kunipigia pigia kelele. Tafadhali nenda kwa utaratibu, kwa sababu nitakutapakanya. Yaani nitakutapakanya, utatafuta mahali pa kwenda. Yaani hata bila aibu kabisa unaweza ukanitukana, unaweza kunitukana Na mimi kuwa mtu mzima, hakuna chochote unachojali. Na ndiyo maana umekaukiana, kwa sababu kila wakati unakasirika. Tunaweza kusema labda mume wako aleti chakula, lakini chakula nyumba hii kipo. Una hasira, watu wakija kutembea utasema kuna tofali ambayo umeweka hapa, lakini kumbe ndugu zangu ndo alijenga hii nyumba vizuri kabisa, wakawakabidhi watoto wao. Unataka kujidai wewe ndo mama wa familia, na kichwa chako kilivyokaa, yaani kinaonekana kabisa hakuna akili. Hivi utaongea kitu gani kingine nione kama ni kitu cha muhimu ambacho unaongea? Rudini nyumbani kwenu, kama ni harusi tayari imeshaisha. Mlikula na kushiba na kusasa. Najua umaskini sio kitu kizuri. Alijenga huyo ndugu yako, mbona kukukabidhi wewe alikabidhi watoto wake? Nakaa sehemu ya mume wangu jamani, kwani shida iko wapi? Mimi si mke wake? Haya jamani, haya jamani, nyumba imejaa eh? Mnakula kama mchwa. Sasa kwa taarifa yako, kama unafikiri mimi nitaondoka hapa, andika maumivu. Mimi nimefika, nitakula ninachotaka, nitatembea na kujitandaza popote ninapokwenda. Unaweza kumwambia huyo mume wako chochote, uone kama anaweza kunifukuza hapa. Mimi ndo Makana, Makana, huwezi kunipangia kitu chochote. Wewe unajidai ni mjeuri, tutakutana huku ndani, tutavurugana mpaka kieleweke.
Karibu sana. Hapa ni nyumbani kwangu. Unajua mimi sitaki kukuonyesha maisha ya kiuni. Tukutane huko barabarani alafu basi. Nina malengo na wewe. Nataka ujue ni kwa kiasi gani ambavyo mimi nakupenda na nataka kabisa uweze kuwa karibu na mimi. Najua huwezi kuniamini kutokana na yale uliyopitia, lakini mimi sio kama wale ambao wamekupitisha katika hizo changamoto. Mimi naelewa ni kitu gani ninachokitaka na niko tayari kukipigania.
Sikatai Lorenzo, unanipenda, lakini unatakiwa kuelewa kwamba mimi niliolewa na ndoa yenyewe bado haijaisha, kwa sababu bado hajakubali kunipea talaka zangu. Itakuwa ngumu sana wewe kuwepo pamoja na mimi. Tafadhali, sitaki kukupotezea muda wako. Wewe ni rafiki mzuri sana kwangu, lakini nadhani unapendezwa upate kitu kizuri zaidi kuliko mimi.
Nakuelewa hayo yote unayoyasema. Naelewa ni ugumu kiasi gani ambao unaopambana nao, lakini tambua Lorenzo, mimi nitayaweza hayo iwapo ukinipatia nguvu. Nitaweza kupambana na kila kitu katika maisha yako iwapo ukiniambia kwamba niweze kuendelea. Nana, wewe sio mtoto. Kama tayari umeshatambua kwamba mimi nakupenda, kwa nini tusiingie katika dunia yetu? Yule mwanaume hadeserve kabisa kuwa na wewe.
Sitaki kukupitisha katika nyakati ngumu Lorenzo. Nataka kwanza niweze kumaliza mambo yangu, niweze kufunika kurasa ambazo tayari nimekwisha zisoma, na ndipo niweze kufungua mpya na kuendelea mbele kwa amani. Unajua sasa hivi Brown ameshaanza kukuona pale, ameanza kupata wivu, ni kwamba ataanza kusumbuana na wewe, na mimi sitaki iwe hivyo. Lorenzo, natambua ya kwamba unanipenda, lakini tafadhali naomba haya mapenzi ambayo uko nayo juu yangu yasije yakapata kukuumiza.
Usijali kuhusiana na mimi. Mimi ni mwanaume. Nipe mwendelezo, niambie chochote unachojisikia juu yangu, alafu utaona namna gani nitakavyopambana.
Ila Kidoti, yule mamako nasikia kweli anaumwa, wala hata sio utani. Anaumwa, nasikia amelazwa huko. Hakuna mtu yoyote ambaye ameenda kumwangalia kutokana na roho mbaya aliyokuwepo nayo yule mama yako. Kwa hiyo kama unaweza kwenda kumtembelea itakuwa ni vizuri. Labda kuna kitu anataka kuzungumza na wewe, labda kukuomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea. Nani anajua? Kidoti, nenda kaonane naye uweze kumsikiliza bwana.
Sikatai anaumwa, tena anaweza kuwa anaumwa kweli, lakini wakati mimi nilipomhitaji alikuwa wapi? Aliniweka mbali. Unakumbuka nilivyokuwa nateseka? Yaani yule mama alikuwa ananipa kazi mpaka za watu wengine. Sio kwamba nalipa baya kwa baya wakati Mungu amenipa neema, lakini nataka atambue ukuu wa Mungu. Yule anaweza, mimi mara siku za nyuma hapo alikuja kuomba, nikamwondoa. Yawezekana hata anaigiza, nani anayejua?
Kidoti, siko tayari kupata dhambi. Yule mwanamke anaumwa. Yaani yule mdogo wako yule katembea mtaa mzima akiwa anaomba msaada kwenye kidaftari. Hivi unajua ule mtaa hakuna mtu ambaye amechanga hata mia. Hata mia. Wamemwambia wewe mamako kama anaweza kufa afie huko. Wewe kama nafsi yako inakutuma kwenda kumsaidia Kidoti, nenda kamsaidie. Nasikia hali yake ni mbaya. Watu wanahesabu tu dakika.
Ama kweli Mungu fundi. Yule mwanamke anaumwa. Sijawahi kumwona hata wakati mmoja akiwa anaumwa. Emily, itabidi niende nikajishuhudie mwenyewe. Ni ugonjwa gani huo utakuwa umemkamata? Basi atakuwa ameshikwa vibaya, kwa sababu yule mwanamke alivyokuwa na hasira, anaweza hata akaukataa ugonjwa tu hivi. Mwanamke yule alikuwa ananilaza na njaa, ananilaza chini, ana hata haya.
Na wewe rafiki yangu, hebu samehe. Samehe mara 770. Tayari si umeshakuwa na maisha yako unaendelea vizuri. Kidoti na wewe mpaka ukumbuke ulilala chini. Mpaka ukumbuke sugu zilizokutoka kwenye sakafu. Wewe unajikuta ni nani? Yaani sisi tumekaa hapa ofisini tunakusubiri. Ulikuwa unajua kabisa huwezi kuja. Lakini ukatuleta sisi ili tuweze kuja kufanya kazi. Moana, hii kazi tulipewa sote. Sikupewa mimi ama hakupewa madam. Tulipewa sote. Acha utegevu. Sio kwa sababu ulianza kuongea maneno pale bosi akawa anakusifia ukajiona kwamba unaweza kututuma popote unapotaka.
Umemaliza kubwata wewe? Umemaliza kubwata? Hebu sikiliza nikwambie wewe Zubeda. Kazi wewe ulikuwa unashindwa kufanya kitu gani? Kufutafuta tu kule, yaani kulikuwa kuna kushinda nini? Yaani mimi nije nikae hapo, nimeshawatafutieni vibarua, nimewatafutieni mishahara na bado tena nije nikae nifutefute. Ndugu yangu, kuna wakati wa kupumzika. Kama unavyoniona Moana, nilikuwa kwenye harusi, tena harusi nzuri ya maana. Niache kwenda kushangilia nije nifutefute? Nyie mnaenda wazimu kichwani kwenu nini?
Tafadhali Moana, mimi sio mtoto wako kwamba unaweza ukaja ukanigombeza vile unavyotaka. Mimi ni mfanyakazi na nimeajiriwa hapa. Kama ulikuwa hutaki kufanya hiyo kazi ungesema kwamba hii kazi siitaki na siifanyi na siji. Sio kutuleta sisi hapa Jumamosi. Hata sisi pia tuna mambo yetu. Kama ulivyoenda kwenye harusi, na sisi tuna watu ambao tunaweza tukawatembelea. Tuna ndugu jamaa na marafiki ambao wanahitaji nafasi zetu. Moana, unachokifanya sio kitu kizuri. Najua ya kwamba mimi na wewe hatuwezi kuwa marafiki, lakini katika kazi, hebu tufanye kazi.
Sasa wewe Msandiki, nani ambaye afanye kazi? Mimi au wewe? Maanake asiyefanya kazi wewe. Mimi nafanya kazi kuliko hata nyinyi jamani ambao mmesoma. Mlikimbia umande, mlikimbia baridi, mlikaa mkasoma, yani nakwambia tena mpaka nywele zikawanyonyoka. Mimi nafanya kazi kuliko hata nyinyi. Sasa sijui wewe unanipigia kelele ya nini? Unajua wakati mwingine mimi nikikutizama, nikikuangalia, nasema huyu msichana kachanganyikiwa nini? Au ni kazi gani anazozungumzia? Wewe Zubeda, usinitafute mimi. Achana mimi kabisa.
Sijui utaelewa lini wewe.
Nitaelewa mwakani, nakwambia tena. Nitaelewa mwakani.
Nimepita katika maduka huku kwenu, nimeangalia huku na kule. Hivi huku hawauzi pombe za kienyeji? Kwa sababu hizi pombe wanazonipatia mimi haziingii katika kichwa changu, haziingii katika kichwa changu hata kidogo. Hebu niambie, wapi umewahi kuona hizo pombe za kienyeji nikazifuata? Kweli watu husema akili ni nywele, lakini za kwako sijui zimepepea wapi. Hebu angalia huu mjengo vizuri, angalia ukuta ulivyokuwa mzuri, alafu unatafuta pombe za kienyeji. Frenki anajua ameleta matatizo ndani, ndio maana mke wa Frenki hapendi ndugu. Kumbe hili ndo tatizo jamani. Sasa wewe pombe za kienyeji za nini? Unataka kuja kumpigia nani kelele? Mimi nikajua nywele ulizojaza huko kichwani zinakuletea akili, kumbe hamna akili yoyote. Hivi we mzee, una ukichaa gani wewe eh? Hizo pombe za kienyeji zina ubaya gani? Kwani hizi ambazo wanaziweka kwenye chupa tofauti na hizo za kienyeji ni nini?
Hii ya kwenye chupa si sawa na gongo tu. Kuna kitu gani ambacho kinachotofautiana? Tena gongo ni imara zaidi kwa sababu unapokunywa kidogo unaelewa. Mimi nimetoka huko Morogoro ndani ndani na nimekunywa siku zote, angalia afya yangu ilivyokuwa nzuri. Alafu huyo Frank unayesema kwamba eti anajua ameleta watu gani, yeye mwenyewe anajua ameleta mtu wa maana. Hapa ni jando na unyago, yaani kwa staili tunayoenda nayo hata mkemia mkuu akiingilia kati hakuna kitu kitakachoeleweka. Sikiliza nikwambie mzee wangu, huyu mwanamke wa Frank unayemwona hapa ni ana kisirani. Utakapogundulika umekunywa gongo katika hili horofa la thamani, utarudi kijijini kwako Morogoro usiku wa leo. Huyu mwanamke anaweza kumfukuza hata kaka yake. Wewe ni nani? Eti jando na unyago, ulikuwa unamjandua nani? Kwa hiyo umekaa hapa unanitukana, hukuona kazi yangu. Kijana ameoa, unajua ni kwa sababu ya nani? Jando na unyago nilizompatia. Nimemfunza nikamfunda, na hiyo yote ni kutokana na ile nguvu niliyotoka nayo kijijini, pombe za gharama.
Naona umeamua kunifuata nyumbani kwangu we mzee. Kama umekuja kumuulizia hapa Justin, hayupo. Yupo katika kazi zake. Naelewa ni kwa sababu gani ulikuwa hutaki mimi na Justin tuweze kuoana. Ni kwa sababu umekuwa ombaomba. Huwezi kumtegemea mtu mwingine zaidi ya Justin. Unaogopa kwamba Justin akioa hakuna chochote utakachokipata. Kwa taarifa yako, kama Justin hajakwambia, mimi ni mke halali wa Justin na huna chochote unaweza kufanya.
Kwa hiyo umekuja kuniambia kwamba wewe ndio umemfungia huyo Justin huko ndani. Justin napiga simu zangu hata hawezi kushika. Sasa hivi anakupa simu zangu uweze kuweza kutizama. Sikiliza nikwambie binti, mimi ni mjomba halali wa Justin. Nimezaliwa na mama yake. Huwezi kuja tu na kuanza kumparamia Justin, kuanza kumng'ang'ania Justin. Sio lazima Justin aweze kuoa. Wako watu wengine watakaomwakilisha. Justin hawezi kufunga ndoa bila kuniambia.
Maadamu umeamua kuchagua upande wako wa kuiamini akili yako, sina chochote cha kuweza kukwambia. Unaweza kwenda kwa msajili wa ndoa na atakwambia kama Justin ameoa ama la. Mzee, mimi sikukuandikia maisha yako yakawa maisha ya shida, lakini huwezi kumzuia Justin kuoa eti kwa sababu wewe unamtegemea. Huwezi kumzuia Justin na kumwambia kwamba mwanamke sio mzuri kwa sababu wewe unamtegemea Justin. Sasa safari yako inakaribia kufika kileleni, mwishoni kabisa.
Wewe binti, mimi sio kama sanamu. Yaani sio kama sanamu umesimama nalo hapa. Unafikiri kwamba unaweza kulichezea vile unavyotaka. Mimi ni Herbert. Herberto. Wamezoea kuniita hivyo. Justin aoe bila kuniambia. Asiponiambia mimi atamwambia mtu gani? Na mimi ndo huwa napanga mipango yote. Binti, kwa sababu umemwona Justin ana pesa, ukaamua kumkurupukia, hiyo ndoa utapeleka nyumbani kwenu, lakini sio kwa Justin.
Utaona mzee Harbato, kama wanavyokuita, sijui ubeto sijui ubato, mimi sitaki kujua, lakini mimi ndo nimeshaingia katika familia. Utake usitake, unyoe ndevu uziache, ni jukumu lako na ni chaguo lako. Unatafuta kitu gani hapa wewe Brown? Nimeshakwambia usije ukanifuata kazini. Wewe sio mume wangu, sikufahamu, ni kama mpita njia mwingine. Sio unakuja hapa una kazi ya kunitolea macho asubuhi mpaka jioni. Niache nifanye kazi yangu, na kama katika mikono yako tayari nilishaondoka, na wewe na mama yako ndio mliamua kunifukuza. Uliamua kuungana na mama yako na kunifukuza. Leo hii unakuja hapa kama kana kwamba unanipenda sana eh? Nimebadilika kitu gani?
Nana, najua kabisa yule mwanaume ambaye anayekuja hapa kila wakati ndiye ambaye anayekutia hizi jeuri. Nana, mimi ni mume wako, sijakupatia talaka wala kitu chochote kinachoashiria kwamba mimi na wewe tumeachana. Kukosana ni kitu cha kawaida, vikombe kwenye sinia vinakosana. Itakuwa ni mimi na wewe. Wewe ni mke wangu na utabaki kuwa mke wangu, na kama sitokuwa na wewe, hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza kuwa na wewe. Na iwapo ukiwa na huyo mwanaume, niko tayari kuchukua sheria.
Ah, tafadhali drama zako usiniletee hapa. Sheria gani ambayo unachukua wewe? Wakati mlipokuwa mkinizalilisha, mlikuwa mlitambui kuhusiana na sheria?
Wakati ulipokuwa unaniona mimi kama mdoli ambao usiokuwa na thamani, ukanitupa tena usiku wa manane. Mbona ukumwambia mamako aachane na hizo tabia? Mbona ulisimama na kukishika kiuno na uliendelea kuishi na mamako na alikuletea mwanamke mwingine, si ndio? Leo unaniona Nana kama mtu wa thamani. Ebu acha michezo yako wewe.
Nana, kama unafikiri kwamba unaweza kunichezea vile unavyotaka wewe, mchezo wa cheusi chekundu. Mimi ni mwanaume, naweza kufanya chochote kile ninachokitaka, lakini wewe ni mke wangu ambaye nimekuoa. Huwezi kunipangia kitu gani cha kuweza kufanya, na nina uwezo wa kukaa hapa kwenye hii baa siku nzima na mtu yoyote asiniambie kitu chochote, kwa sababu nalinda kilichokuwa changu. Wewe na mama yangu yamebaki ya kale, lakini wewe ni mke wangu na sitoruhusu mtu yoyote yule aweze kukuchukua.
Endelea kuota ndoto za mchana Brown, endelea kuota. Hiyo nafasi uliipoteza kitambo. Mwanaume uliyemwona pale ndio mpenzi wangu, nampenda kwa dhati. Nikwambiaje, kwa dhati, sio fedhuli baradhuli kama ulivyokuwa wewe. Kwa heri Brown, nitaoana na huyo mwanaume utake usitake, na huna chochote cha kuweza kumfanya. Unafikiri ohoyayo yule ana kete za maana.